Imeshakuwa ni kasumba kwa wanaume wengi. Yaani wewe unataka ujisifie kwa wanaume wenzako kwamba mimi bana sasa hivi nina gari, nina nyumba, nina kiwanja, nimefanyaje? Kumbuka unapotoa siri zako kwa watu, hujui unamwambia mtu gani, ana kusudi gani, ana nia gani, ana nia gani kwako. Kumbuka yule unayemwambia kwamba bana sasa hivi nina kiwanja, nimempata mwanamke fulani, nimempata mwanamke ambaye huyu nimempenda kwa dhati na atakuwa mwanamke wangu. Kuna watu waharibu maono, kuna watu wanaolenga kukuharibia chochote unachokifanya. Kwa hiyo tunza siri, kuwa makini kutajataja. Hata na wewe ukiwa kwenye mahusiano, usipende kusema jambo lolote kwenye familia, usipende kumwambia mtu yeyote. Kumbuka unapokuwa ni mtu ambaye hatunzi siri, kuna vitu vya kusema na vitu ambavyo ni vya kuficha, ambayo ni siri yako ya ndani ambayo haruhusiwi mtu yeyote kuijua. Hususan unapotoa yale maono yako ulionayo kabla hayajatimia, kuna watu watayaharibu. Inawezekana unataka mwanamke fulani, unapotaja bana mimi nimezimia kwa mwanamke fulani, nimempenda mwanaume fulani, kuna watu wale wale wataona kumbe kuna thamani juu ya yule mwanamke au mwanaume, watakuzunguka wamiliki, watamzunguka wakuchafua, watakuzunguka wakuharibie. Kwa hiyo ficha, fanya mambo kimya kimya, utapata matokeo makubwa na hakika hutojuta kufanya hivyo. Asante sana, na kama huja like, huja share, huja comment, fanya hivyo. Utazidi kuwa juu, utazidi kufanikiwa, utazidi kufika mbali, utakuwa mtu mkuu na hakika utaushinda ulimwengu. Asante sana.